Karibu sana kwenye Sports Update ya Sports Kijiweni. Mimi naitwa Mpekuzi.com. Kazi yangu ni moja ya kukusogezea habari popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Huku na kule, mchakato ukiendelea kwenye klabu ya Simba, huku kocha Abdelhak Benchikha ameweza kusema kwamba ni miongoni mwa washambuliaji ambao ye binafsi hawezi kuwaamini ama kuendelea kuongoza ama kuwa katika safu ya ushambuliaji kwenye klabu hiyo ya Simba, huku akisema kwamba bado nafasi ya ushambuliaji kwenye klabu ya Simba bado haijawa nzuri sana, kwa sababu baadhi ya washambuliaji waliokuwa kwenye klabu hiyo ya Simba hawakuweza kumridhisha kutokana na viwango vyao ambavyo wao binafsi walivyokuwa navyo. Kocha Abdelhak Benchikha ameweza kuyasema hayo baada ya mchezo jana kutamatika, dakika 90 za mchezo huo kumalizika uwanja wa Amani Stadium hapa visiwani Zanzibar, huku Abdelhak Benchikha amesema kwamba miongoni mwa wachezaji ambao yeye binafsi anaowahitaji kwenye klabu hiyo ya Simba, uongozi wa Simba umesema kwamba siku za hivi karibuni wataendelea kuwasaka, kuwasajili na kuwaleta katika klabu hiyo ya Simba. Dirisha hili dogo la usajili huwezi ukapata wachezaji ambao ni bora zaidi, kwa sababu kwenye vilabu vyao wanaendelea kutumika, hali ya kuwa wote wapo katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Amesema kwamba msimu utakapomalizika, dirisha kubwa la usajili litakapokamilika, basi uongozi wa Simba unahitajika kufanya juu chini kuwaleta wachezaji waliokuwa bora na waliokuwa na maprofile makubwa sana duniani kote. Abdelhak Benchikha amesema kwamba Jean Othos Baleke ni miongoni mwa wachezaji wasiokuwa tegemezi kwenye klabu hiyo ya Simba, na huku akisema kwamba Baleke ni miongoni mwa washambuliaji wa kawaida mno, katika nafasi tano anaweza akapata nafasi moja. Unaweza ukajikuta mnaenda kucheza mchezo ambao ni mgumu kwelikweli, nafasi za kupachikaji wa magoli zikawa chache, na ukiwa na aina ya mshambuliaji huyo huwezi ukapata kitu chochote, kwa sababu lazima aweze kupata nafasi nyingi, ndiyo nafasi moja aje kukuhukumu. Washambuliaji wa kisasa ambao ni bora zaidi huko duniani kote, wao miongoni mwa nafasi ambazo watakazozipata kwenye mchezo husika, hata akipata nafasi moja lazima akuadhibu kutokana na ubora aliokuwa nao. Binafsi nafagilia sana wachezaji waliokuwa na profaili kubwa, wachezaji wanaokuwa na skills ya kuweza kupata ama kupachika magoli katika michezo husika. Miongoni mwa washambuliaji ambao mimi binafsi nilioweza kukutana nao huko vilabu ambavyo mimi binafsi nilipoweza kutoka, ni miongoni mwa washambuliaji ni bora zaidi. Benchikha ameweza kulipeleka jina la mshambuliaji ambaye binafsi anayemhitaji kuja kuongeza nguvu kwenye klabu hiyo ya Simba. Abdurrahman Meziane ni miongoni mwa washambuliaji raia wa nchi ya Algeria. Huyu ni mchezaji bora, ni mchezaji ghali na ni mchezaji miongoni mwa washambuliaji bora kutoka taifa la Algeria. Meziane alishawahi kuichezea Usma USM Alger kipindi kocha Abdelhak Benchikha alikuwa ni kocha wake. Meziane baada ya kutoka USM Alger akaelekea kule CR Belouizdad pale pale nchini Algeria. Kuna taarifa zinazoeleza kuhusiana na taarifa ya Meziane kuweza kufanya mawasiliano na kocha Abdelhak Benchikha kuhusiana na ofa ambayo Benchikha aliyoweza kumwambia Meziane. Mpaka hivi sasa mazungumzo hayo yametamatika, huku akisema kwamba mimi unachokihitaji kuja au nije kukifanya kwenye klabu yako mpya huko Afrika ya Mashariki na Kati, mimi sina hofu, unaponihitaji nitakuja. Ila ofa ambayo binafsi Meziane aliyeweza kuiweka mezani ni ofa ngumu kweli kweli, ofa ambayo uongozi wa Simba umeweza kugusha vichwa na huku wakiinamisha nyuso zao chini, hali ya kuwa hawataiweza ofa hiyo. Meziane ameshakubaliana na kocha wake Abdelhak Benchikha kama atahitaji huduma yake kuja kumuonesha katika klabu hiyo ya Simba, Meziane hana shida hiyo. Swali linakuja, Uongozi wa Simba mpaka hivi sasa haujaweza kutoa jibu kulingana na taarifa ya Meziane kuja kujiunga na wana Lunyasi msitu wa mwituni. Hawa ni Simba Sports Club. Hii ni Sports Update ya Sports Kijiweni. Mimi naitwa Mpekuzi.com. Kazi yangu ni moja, kukusogezea habari popote pale.